Mchungaji Kesi, ninaangalia hapa Ustadh Shafii Online TV, na wewe karibu.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alayka ya Rasulallah, assalamu alayka ya Habiballah, assalamu alayka ya Mustafa. Ndugu zangu Waislamu, kwanza hatuna budi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Nabii Muhammad. Mimi sintaongea sana. Kwanza kabla ya huyu katibu yuko wapi? Kabla ya katibu nakuja kwa hiyo imamu aliyosalisha. Tumwombee dua sana huyu, Allah muhifadhi. Kama una swali alafu huyu kijana anaswalisha alafu unapata mawazo ya nje, basi wewe una matatizo. Manake huyu kijana akikuswalisha anakuonesha jannati ile, yani anakuonyesha pepo kabisa, yani mawazo yote ya nje unayatoa, unabaki wewe na Allah. Au nini? Au mimi naongopa jamani? Wewe unatisha.
Takbir.
Ndugu zanguni, mimi nimekuja bila taarifa, na Muislamu huwa hatoi taarifa. Taarifa huwa anatolewa mtu akishakufa, kwamba leo imamu wa msikiti amekufa. Natoa mfano tu imamu, eh? Kwa hiyo ndio inatolewa taarifa. Imamu usishtuke, kwa sababu umri wenyewe huo ndio hivyo tena. Kwanza mimi nimefurahi toka nimefika hapa Soya 2016, sasa hivi 2026. Miaka mingapi? 10 years ago, miaka 10. Nimefurahi kuwakuteni na nyinyi mmefurahi kuniona. Miaka 10 hiyo nimetembea nchi nyingi sana duniani. Nimeenda kuwakuta Warangi Uingereza, nimeenda kuwakuta Warangi Malaysia, nimeenda kuwakuta Warangi Indonesia, South Africa, nimeenda kuwakuta Johannesburg, Cape Town, KwaZulu Natal, East London, kote nimewakuta Warangi wanaswalisha. Angalia Mungu alivyowajalia Warangi, na siku ya Kiyama ukimwona Mrangi ameenda motoni, basi kataka mwenyewe. Jana kuna mtu mmoja amenichallenge kwenye TikTok, anasema we Mazinge, Mwamposa sio mtume wa Allah, ni mtume wa Yesu. Nikasema hata Yesu hamjui. 12 Mathayo wametajwa mitume 12, Mwamposa hayumo. Unaniona navyotisha eh? Mimi natisha nyewe wazee. Acha. Mungu hawezi kuleta mtume Muha. Mungu hawezi kuleta mtume Mchaga. Mungu hawezi kuleta mtume Mnyakyusa. Hamna. Allah huwa anamleta nabii kwa lugha anayoongea. Ndio maana mtume ameletwa kuwa mtume na Mungu akamteremshia Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Tena baada ya kuiteremsha, Allah mwenyewe akachukua ahadi akasema, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndiyo tuliyeiteremsha Qur'ani na hakika sisi ndiyo tutakayoilinda. Mwaka 1447 hakuna muhuni yoyote atakayechafua Qur'ani. Nyie mnasemaje? Mnasemaje? Nyie wote wasomi, sehemu yenye alifu ina shada mnajua, sehemu alifu ina sikne nyie mnajua. Allah ameamua kuilinda, anasema inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani na hakika sisi ndio tutakayoilinda.
Jamaa mmoja akanijengea hoja, kwa nini Allah anasema sisi asiseme mimi ili ajulikane mmoja kama mnavyosema? Kwa nini hapa anasema sisi wakati kwenye Ikhlasi anasema mmoja? Kwa nini ametumia sisi asitumie mimi? Nikamwambia Allah anaongea kimajazi kama vile watu wanavyoongea kimajazi. Kwa mfano, unaweza ukauliza, Ustaz Mazinge, hiyo kofia uliovaa umeitoa wapi? Nikasema kofia hii huwezi kuipata, hii tunavaa watu kama sisi. Kwa nini sikutumia tunavaa watu kama mimi? Sio lugha hiyo. Hata mkuu wa nchi Mama Samia akienda Ulaya utasikia anasema sisi wa Tanzania tunawapongeza. Kwa nini atumie sisi wakati yuko peke yake? Waingereza wanasema this is the majestic plural, uwingi wa umoja wa kujisifu. Qur'ani habadilishi mtu yoyote mpaka kiyama. Yaani tunachosubiri sasa hivi ni kiyama tu. Hakuna kitabu kitachoteremka. Kwanza ngoja nikuulizeni, mnanielewa au hamnielewi? Ndiyo kitabu kitachowapeleka waja peponi, ila kikubwa ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Full stop. Yaani hicho ndio kikubwa. Nataka kukuhusieni na kuhusia nafsi yangu, alafu tumuombe dua Allah ajalie Waislamu wa nchi hii tuelewane, tuwe kitu kimoja. Semeni insha Allah. La mwisho, sisi wenzenu hatuna hela, lakini tunamaliza uhai wetu kwa ajili ya kutangaza dini ya Allah. Mimi nimekwenda Kongo, nimefanya kazi, nilipambana na wachungaji 60. Unawajua wachungaji 60? Wachungaji 60 na wamekuja na makanisa yao. Nikaambia nyinyi wote kaeni pale, mmoja mmoja tu. Kaanza mtu wa kwanza kakaa. Mazinge, kwa nini mtume alioa wake wengi? Nikaambia alikuwa na nguvu za kiume, kaa pembeni. Yaani mmoja baada ya mmoja, mmoja baada ya mmoja. Yaani ilikuwa na lamba kichwa baada ya kichwa, kichwa baada ya kichwa, kichwa baada ya kichwa. Asubuhi siku hiyo, kumbe wale kuja kuniuliza baadhi yao na Waislamu walikuwa nasikiliza ni wanajeshi. Wanajeshi. Akaja mwanajeshi mmoja asubuhi alfajiri anakuja kunigongea. Nyuma na kundi la watu kama wanajeshi 10. Wote wamevaa combat na wanabunduki wanakuja kuniamsha. Shehe amka, subuhi, subuhi. Mimi najua Waislamu kuamka wanajeshi. Aambia tumekuja kukuamsha, si tunaenda kupigana huko. Shehe, sisi hatutorudi, tunaomba twende kwetu tukasalimiane. Twende kwenye kamanda yao ile kwenye kambi yao, twende tukasalimiane kule tuzungumze tumalizane. Sasa hebu fikiria mtu kabeba bunduki, alafu anakuambia mwende mkasalimiane alafu muagane. Wewe unafikiria nini? Sema wewe hapo. Basi hiyo dua niliyoomba acha. Kuna bunduki, sikiliza. Ya Rabbi wajalie wanajeshi hao wanaenda vitani, asifi hata huyo. Alafu hao wote wapandishe cheo, warudi salama, wao wanaitikia ami. Usifanye mchezo na kufa. Wewe acha wewe acha. Acha. Ndio mwanajeshi mmoja akachukua milioni 60 za Kongo akaniambia, shekhe, kanunue kanzu. Kaambia wewe amenipa milioni 60 kanunue kanzu. Wakati ule zamani milioni 60 kanunue kanzu. Mimi sina gari, nakwenda kununua gari. Milioni 60 gari kabisa na vyombo. Nimeingia sehemu moja inaitwa Goma. Nimeenda kuchenji pale kwa sababu Goma niliingia kufanya muadhara, nikamkuta kijana pale akaniambia, Ustaz Mazinge nakufahamu wewe. Nikamwambia naam. Tulikuwa Gisenyi, maana kutoka Gisenyi mpaka kwenda Goma ni kilomita 3. Nikuona kule. Kwa hiyo nikamwambia nichenjie la yangu wewe, na nataka nikanunue gari. Akapiga hesabu pap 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 pap. Akanipa 7,800. 7,800 katika milioni 60. Fanya mchezo, unaniangalia. Ndizi Kongo, ndizi moja inauzwa 700,000. Ndio unakula ndizi 700,000.
Kote huko wenzenu tumepita, tumevuruga huko. Nilikuwa na wenzangu mnawakumbuka, kina Yahaya, kina Maremriko, sijui kina nani, Imani Petro, wote walishaondoka duniani wote. Dunia tunapita. We uko Soya, umezaliwa Soya, umekulia Soya, umebalee Soya, umeoa Soya, unafia Soya, na kiama kinakukuta Soya. Alafu Allah atakuuliza Soya umefanya nini baada ya kufa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wote mwisho uliyekuwa mwema. Semeni amin.